Mimi kwa majina naitwa Mgendi Kerenge ambaye ni mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi kata ya Mnadani. Kwanza kwa kipekee mimi nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuniteua niwe nije nipeperushe bendera ndani ya kata hii. Nina imani chama changu kimeona mambo mengi. Kimeona namna ambavyo changamoto tulizonazo, lakini pia kimeona namna ambavyo wapinzani walionao ndani ya kata yetu, wakaamini kwamba wakiniteua mimi basi na uwezo wa kwenda kutatua changamoto hizo. Kwa kipekee sana mimi nipende kusema kata ya Mnadani miongoni mwa kata ambazo ziko ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na imekuwa wakati mwingine ikifanya vizuri sana kwenye mambo mbalimbali. Lakini pia tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuiamini kata ya Mnadani. Ametuletea zaidi ya bilioni 3.12 kwa ajili ya maendeleo ndani ya kata yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ndani ya miaka 4 ametupa fedha nyingi sana. Lakini mbali na hapo ndugu zangu wana Mnadani, mimi niliomba kugombea nafasi hii ya udiwani nikiamini kwamba tunazo changamoto mbalimbali ambazo bado hazijatatuliwa. Na moja ya changamoto hizo ambazo ninaamini zipo ni kuhusiana na migogoro ya ardhi. Na mimi nimeomba ridhaa watu wa Mnadani. Na leo nilipokuwa nafungua kampeni zangu nimewahakikishia wana Mnadani kwamba mimi ni miongoni mwa wagombea ambao niko tayari kwenda kushirikiana na serikali kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi. Niamini kabisa kwenye mitaa ya Matuli, mitaa ya Ndachi na mtaa wa Mbwanga bado tuna migogoro ya ardhi ndani ya miaka 7 ambayo imekuwa ikitusumbua. Kwa mimi nimeomba ridhaa na mimi nina akili za kutosha kuona kwamba tuna uwezo wa kwenda kufanya nini? Kutatua migogoro ya ardhi. Nimewahakikishia kwamba wakinipa nafasi hii siku ya tarehe 29 migogoro ya ardhi tutakwenda kuimaliza. Lakini mbali ya migogoro ya ardhi tunazo changamoto mbalimbali. Changamoto ya maji hasa maeneo ya Matuli, Ndachi pamoja na Mbwanga kidogo. Tunayo changamoto ya umeme. Nguzo bado hazijafika maeneo ya Matuli, Ndachi na Mbwanga kidogo. Lakini pia tunazo changamoto za masoko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinafikika vizuri. Lakini pia tunayo changamoto ya vituo vya afya. Hizi changamoto zote nimewaeleza ndugu zangu, zimeelezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030 kwamba nikipata ridhaa, moja ya sera ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwenda kuboresha huduma za jamii kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nitakwenda kusimamia ili hizi huduma ziweze kuboreka ndani ya kata yetu ili ziweze kutumika vizuri. Lakini pia nimewaahidi tunayo maeneo ya masoko ambayo mengi hayajaanza kutumika. Ukienda Matuli tayari tuna eneo la soko. Ukienda Ndachi tunalo eneo la soko. Lakini pia ukija Mbwanga tunalo eneo la soko. Bado maeneo haya hayajaanza kutumika. Mimi nimewaambia kwamba sisi tutaanza kuyatumia maeneo haya ili serikali ikija itukute tayari tumeshaanza kuyatumia. Kwa ni namna tu ya kwenda kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hayo ya kudumisha masoko yetu na mambo mbalimbali. Lakini hata ukija hapa mtaa wa Mbwanga ambao leo tumefungulia, tumeona hatuna bado soko. Wakina mama wengi wanalia kusafiri mwendo mrefu kwenda kuchukua nyanya, kwenda kuchukua mboga, kwenda kuchukua vitu mbalimbali maeneo ya Sabasaba, Majengo pamoja na Chang'ombe. Nimewaambia ndugu zangu, tunao uwezo hata wa kuanzisha masoko ya jioni kwenye maeneo yetu ili watu wakawa wanapatia huduma ndogo ndogo za kuhakikisha kwamba wanadumisha uchumi na mambo mengine. Kwa mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, nipo tayari kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri, lakini nimeona ninayo afya ya kutosha kwenda kusimamia mambo haya. Ninao uwezo wa kwenda kuisimamia au kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 kwenda 2030, na naamini nikipata ridhaa ambayo nimeiomba, basi wana Mnadani watafurahia zaidi ya hapa ambapo tupo sasa hivi.